Unataka nini kutoka kwangu? Au una kipi umesahau? Yule ulikuwa naye kule ndani ya kutoshi? Mimi sio mwanamke wa hivyo Lavan. Na usitumie upendo wangu mimi kukupenda wewe iwe fimbo ya kunichapia. Sasa basi, kama nilifanya kila kitu kwa ajili yako na ukutambua thamani ya kile nilichokifanya, leo ndo mwisho.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea nikizungumza na
Maya, nafahamu kwamba nimefanya makosa. Mimi ni mwanadamu ambaye ni dhaifu sana, lakini sipo tayari kukupoteza kwa sababu wewe mwenyewe unafahamu kwamba nakupenda. Ni shetani tu leo ameamua kunipitia, lakini haya yote ameyataka Nanji kwa sababu huyu mwanamke yeye ndo amemleta hapa nyumbani, alafu akaamua kumwacha mtoto wa watu hapa. Wewe mwenyewe unafahamu jinsia mbili zikikaa sehemu moja ni kitu gani ambacho kinatokea, lakini sijafanikiwa kufanya kitu chochote kile. Nakupenda Maya. Maya.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea peke, nikizungumza na maumivu moyoni. Nilikuona kama pumzi ya mwisho, kama tumaini la kuishi tena. Sikujua mapenzi ni kiza kizito yanayofunika macho taratibu.
Vipi? Mbona umevaa wakati mwenzio ndo kwanza mwili wangu umeanza kupata joto?
Nimevaa kwa sababu ya usalama wangu na usalama wako wewe hapo. Maana umenitoa kwenye mudi kabisa. Sikujua kama una mwanamke. Ungeniambia kama una mwanamke, mimi nisingekubali kuja hapa, tungetafuta sehemu nyingine. Nimeumia sana. Na yeye ni binadamu pia, atakuwa ameumia. Sijapenda kabisa. Mimi naomba tu niondoke.
Kuhusu swala la mwanamke wangu, wewe achana nalo, kwa sababu ni mwanamke ambaye nilikuwa naye kwa muda mrefu sana kwenye mahusiano, ila hatupaswi kulizungumzia kwa sasa. Nisikize nikwambie, hapa nilipo mwenzio hata sielewi. Naomba hata kidogo tu. Baada ya hapo basi unaweza ukaenda.
Hapana. Mudi yangu imeharibika kabisa. Moyo wangu umeingia na uoga. Kama unajua kabisa anapajua hapa na anakuja muda wowote bila taarifa, ina maana tayari mwanamke wako na mna uhuru. Ungetafuta sehemu nyingine ingekuwa salama zaidi. Mimi sitaki kabisa. Naomba niende.
Basi sawa, kwa sababu ndo umeamua wewe mwenyewe, unaweza ukaenda.
Sawa, naondoka. Lakini naendaje? Hujanipa chochote.
Sasa nawezaje kukupa pesa ikiwa tulichokubaliana tujafanya? Afu nakupa tu pesa bure bure, inawezekana vipi? Nisikize nikwambie, wewe kama umeamua kuondoka basi nenda, lakini kama unahitaji pesa basi naomba niingize angalau hata sekunde. Mimi mwenyewe sielewi, nikwambie tu sielewi hapa nilipo, nakuomba.
Ha? Lazima unipe pesa kwa sababu ndo makubaliano yetu. Alafu haya yaliyotokea humu ndani, wewe ndo umesababisha, umenipotezea muda. Kwa hiyo nilipe hela yangu niondoke kwa amani humu ndani.
Basi sawa, nitakupatia pesa, lakini sio ile ambayo tumekubaliana. Shika hii, itakusaidia nauli.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea pekee, nikizungumza na maumivu moyoni.
Afadhali nimekuona wewe mbwa. Maana nilikuwa nawaza nitakupataje na wapi nitakuona. Bora umejipitisha hapa, umeingia kwenye 18 zangu. Hivi unajitambua wewe mwanamke? Kwa hiyo umekuja hapa mjini ili uje ubebe wanaume za watu, si ndio? Nakuuliza wewe. Kwa hiyo katika kuzunguka kwako kote hujaona mtu mwingine mpaka mpenzi wangu mimi. Alafu unaonekana unaziki, unanuka njia hapo ulipo. Binti, naomba unisikilize kwa makini. Ni heri mtu achezee huu mwili wangu, lakini asiguse hata mboni ya jicho langu. Yule mimi ni mboni yangu. Kwa hiyo umekuja kutia mchanga ili niendelee kupata maumivu. Nisikilize. Kaa mbali. Unanielewa? Jiweke kando. Tunaelewana?
Najua nimekukwaza dadangu. Naelewa maumivu yako. Naomba unisamehe sana. Lakini mimi sikujua kama yule mwanaume una mahusiano naye. Ndio maana nilikubali kwenda kwake, na nilipofika pale ukatokea. Mimi nimeondoka. Hata mimi nimeumia pia kukuumiza wewe. Sikufanya hivyo kwa makusudi. Mimi ni mwanamke mwenzio, naomba unisamehe. Ila haitajirudia tena. Sitamani kuwa kikwazo kwako wala kwenye maisha yenu. Najua nitakuwa nimekuumiza sana. Mimi pia nimeumia. Sipendi kumuumiza mtu asiyekuwa na hatia. Laiti kama ningelijua ili mapema, nisingekubali kabisa.
Kwa hiyo unanifanya mimi chizi. Mimi Taila. Kwa maana sielewi chochote kinachoendelea. Nimewakuta nyumbani kwake, tena ni chumbani. Alafu unaniambiaje? Unanifanya akili sina eh? Binti, nitakuchafua sasa hivi.
Lakini dada, nimeshakuelezea kila kitu. Na kama ni wewe mwanaume wako, mimi sina mahusiano naye. Kwani hutaki kunielewa? Au unataka tuanze kugombana?
Kwa unanipandisha sauti.
Kwa hiyo baada ya kukuelezea kote hujaelewa, umeamua kunipiga, si ndio? Unahisi ukinipiga labda maumivu yako yatapungua? Ha? Au unahisi mimi siumii? Unadhani mimi nimependa kukufanyia wewe hivyo? Mimi huyo mwanaume wako alinifuata mwenyewe, sikumtafuta mimi. Kwa hiyo kama umeamua kunipiga ili uridhike, nipige. Nipige, nimekwambia nipige.
Wewe takataka, unasemaje? Yaani unanipandishia kibezi.
Yaani shida yako Lavan, umeendekeza sana mademu. Mimi kila siku nakuambia achana na hayo mambo. Haya, ona sasa. Na mwanamke wenyewe ni umempata tu. Yaani kwa mwanamke mwingine au vishando wa mtaani hao kwa alichomfanyia, angekuwa kishamtia hata bisu yule demu mwanangu. Alafu sasa matatizo yako kwako. Wewe mtoto anakuzingatia, kila unachomueleza anakuelewa mwanangu. Anakupenda, alafu bado unaenda kumzingua mwanangu. Wewe jao mwanangu, da. Mimi hapo sikushauri kitu.
Aslamu, sawa nafahamu kwamba nishazingua. Ni kweli nimemkosea mama mtu. Lakini kuna time moja wewe pia mtoto wa kiume, si umeelewa eh? Sisi hatulizikagi na mwanamke mmoja. Kwa kama makosa nimeshafanya, unachopaswa wewe ni kunishauri mimi, wewe mwanangu, fanya hivi hivi ili mama mtu anisamee. Lakini sio kunikandamiza mimi.
Wewe unazingua mwanangu, tena unazingua kichizi yani. Yaani kwa yule demu wako alivyokuwa mkali. Eti kama ningekuwa mimi mwanangu ningeachana na baadhi ya mchecheto yote mwanangu, ningetulia.
Ah, kwa sasa wewe ushamba mwanangu.
Yaani mimi nakuchana.
Kumbuka wewe mwanangu, unataka kukifanya hapa ni sasa kama unataka kunizalilisha mimi. Si umeelewa? Afu mimi sipendi. Kwa kama mimi nimezingua basi niache mimi mwenyewe na mambo yangu.
Boda.
Vipi unaenda au?
Twende.
Kalia chuma basi.
Kwa makini na kujua. Somo na ngoma hiyo ndio kazingue na huko.
Kwa hiyo mimi uniamini? Cha ushamba mwanangu wewe.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea.
We mwanalamu, yaani toka ulivyoondoka ndio narudi sasa hivi. Kwa hiyo ushaota mbawa sasa hivi. Unajiona wewe kama hapa ni kwako. Unatoka unarudi, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe. Hapa ni nyumbani kwangu. Kama umeamua kukaa hapa, inabidi ufuate masharti yangu. Tunaelewana sijui wewe? Unanielewa? Hivyo basi, kwa kuwa hutaki kufuata masharti yangu, sikuhitaji, naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hapana dadangu, naomba unisamehe sana. Nilivyotoka hapa kuna changamoto zilinikuta, ndio maana sijarudi nyumbani kwa wakati, lakini nakuahidi sijafanya makusudi. Naomba unisamehe, usinifukuze. Sina mahali popote pa kwenda zaidi ya hapa. Wewe ndio kimbilio langu la mwisho. Nisamehe sana.
Unasema nini we mbwa? Nahisi ukijui kichaa changu. Unataka kumfundisha mdogo wangu tabia mbaya? Unataka kujiona kwenye huu mji umekuwa mwenyeji sasa. Nilikupokea kwa upendo kabisa, nikakufanya kama ndugu yangu. Ona sasa unayoanza. Hakika umenishinda tabia. Kwa hili ondoka tu, siwezi kukusamehe na wala sina mpango huo kabisa. Na ukiendelea kukaa hapa, naona kama unanipa kichefuchefu.
Hapana, naomba unisamehe. Naomba usinifanyie hivyo dadangu. Mimi sina mahali popote pa kwenda. Unavyonifukuza wewe hapa, nitaenda wapi? Huu mji ni mkubwa, sina ndugu hata mmoja. Naomba unipe nafasi ya kunisikiliza. Dada, mi pia ni binadamu kama wewe, nina mapungufu, sijakamilika. Naomba unisamehe. Au kwa sababu mimi sina mahali pa kwenda? Kama umeamua kunisaidia, naomba usiniache. Naomba uendelee kunisaidia hivyo hivyo.
Hakuna kitu utakachozungumza mimi nikakuelewa. Hivi kwa nini unataka niongee mara mbili wewe? Au unataka nikisema nionekane mbaya kwa majirani? Sasa inuka uondoke. Usiniletee matatizo wewe.
Niko hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha. Nimetambua makosa yangu, ndio maana nimeshuka hapa chini. Ndio maana nakuomba msamaha, naomba unisamehe. Naelewa nimekukwaza, hata ingekuwa ni mimi ningekasirika, lakini ningekusamehe.
Kwenda bwana.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea pekee, nikizungumza na maumivu moyoni. Nilikuona kama pumzi.
Kaka, unanidai shilingi ngapi kutoka kule mpaka hapa?
Ha? Yaani mtoto mzuri kama wewe, mimi nikudai pesa? Ah bwana wewe. Yaani hata Mungu mwenyewe pia atanilani pata hata ajali barabarani. Sikia nikwambie, yaani hapa naenda tu kiufupi. Mimi hapa nilipo mwenzako nishakuelewa. Mimi nahitaji uwe mama mtu, si umeelewa? Mimi niwe baba mtu. Yaani ninachomaanisha wewe mama mkali, mimi baba mkali. Hivi umejiona ulivyokuwa beautiful? Kijana yote atakuona atatamani kuwa na wewe. Sasa mimi nani? Handsome boy kama mimi. Sikia, mimi nimekuelewa. Leo ninakwambia.
Hivi we kaka, unajielewa kweli? Yaani tumekutana leo tu tayari unanitaka. Hebu niambie unanidai shilingi ngapi nikulipe, sitaki hizo ngonjera zako hapa.
Unajua nini? Yaani unavyokuwa mkali wala upendezi. Kwa sababu sura yako yenyewe inazungumza kwamba ni binti fulani mpole. Acha kuigiza basi. Si umeelewa? Kwa hiyo fanya tu hitimisho, kila kitu kikae sawa. Kwani mimi sina sura nzuri? Sina muonekano au sio wazi yako? Hem, jaribu kunikubalia. Yaani nilivyokupakiza pale, mimi mwenzako mwili mzima ulikuwa unasisimka.
Yaani moyo kila ti ti ti. Leo hii najapokea pesa yako. Ah bwana, acha hizo basi. Bali basi.
Sikiliza nikwambie. Sijawahi amini kijana wa boda boda. Kwanza nyie kazi yenu ni umalaya tu. Afu huwezi nihudumia chochote. Wewe wenyewe huli mpaka ukaliwe nyuma. Je, mtaweza kunikea?
Oa. Sikia nikwambie. Unajua kuna muda mwingine tunataka tuzungumze kikubwa. Si umeelewa? Wewe andika namba zako za simu hapo. Mimi kila kitu mimi naona kitakuwa fresh. Acha kuimba ngonjera. Mimi naamini wewe mwenyewe pia utanikubali kwamba okay, yule blazameni kumbe yuko tofauti na wanaume wote yani. Mimi nakupanga afu elewa. Hebu andika basi.
Kwa sharti lakini. Naomba usinisumbue sana.
Oh, shaisha wewe. Cheza na Lavani ni.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea peke, nikizungumza na maumivu moyoni. Nilikuona kama pumzi ya mwisho, kama tumaini la
Pole sana Maya kwa maumivu unayopitia, lakini mbona unang'ang'ania kitu ambacho kila siku kinachokuumiza? Na isitoshe wewe ni mwanamke mzuri, una uwezo ukakaa na mtu ambaye akakutuliza moyo wako na sio kulialia hivyo kila siku. Tazama Maya, unakaa mahali kama hapa mwenyewe unajiliza, huoni kama unazidi kujiumiza? Kiukweli mimi sijapenda hiki unachokifanya.
Jamani, nashukuru kwa kuwa bega kwa bega na mimi. Najua kila wakati umekuwa mtu wa kunipa faraja. Najivunia uwepo wako. Laiti kama tungekuwa na uwezo wa kubadilisha maumivu, mimi ningefanya hivyo, lakini sina mtu wa kumpa maumivu ambayo nayapitia kwa sasa. Sawa, naumia, lakini siwezi kuachana naye kwa sababu nampenda sana. Siwezi kuwa mbali naye.
Sawa, unampenda, lakini amekuwa ni mwanamume wa kukuumiza kila siku, mpaka nafikia stage kama hivyo, nakaa hapo peke yako unalia. Lakini mbona wanaume wako wengi sana? Na wewe kitu gani ambacho kinachokufanya kila siku kumng'ang'ania tu huyo mtu? Hivi basi, mimi kama best yako sitamani wewe maumivu hayo unayopitia, na sitotamani tena kukuona kama hivi peke yako unalia. Hem, jaribu kuwa na furaha basi.
Sawa, nimekuelewa. Nitajaribu kujizuia. Naomba usichoke kuendelea kunipa faraja, maana hakuna mtu mwingine yeyote isipokuwa ni wewe. Umekuwa ukisimama na mimi katika nyakati zote zile za furaha na huzuni, hivyo usiniweke mbali jamani.
Cheka kidogo. Mwanamke ndo anatakiwa awe hivyo.
nilijenga ndoto juu ya jina lako.
Yaani michongo yako kila siku inafeli. Eh? Mimi nakuelekeza mwanangu fanya hivi tumalize mchezo, dakika mwisho unaacha mpaka mtoto wa kike anaondoka kama vile. Oya, unajua mwanangu unazingua sana.
Sio kuzingua mwanangu. Wewe angalia kuna itikeli ambazo unafeli kinoma. Sasa dogo tumemchukua. Wewe mwenyewe ndo unajua ndo kipolwa cha leo hichi, alafu unashindwa kushika mguu. Kama unavyoelewa watu wengine tuna maupwilu kinoma yani hapa. Sasa tunafikiri tunayapeleka wapi? Na yeye ndo alikuwa mama mtu kwa siku ya leo, ndo alikuwa chakula chetu. Sasa unafikiri inakuwaje sasa? Ameondoka sasa.
We mshamba nini? Asa upulu wako usipeleke chooni. Oya, si unamjua Fatuma jamaa? Nenda kachukue, nenda chooni kamalize mchezo. We vipi?
Kavipi fresh? Tusiendelee kuzozana hapa. Mtoto tuondoke.
Yaani mimi ndo maana sitaki kufanya michongo na wewe. Kwa sababu mwanangu unaleta michongo ya tamaa. Wewe kila siku unataka uanze yetu, si ndio? Mara mwisho juzi pale mwanangu kaniambia, "Oh, baridi acha mimi nianze," nikakuachia mzigo. Leo nakuja hapa na kwambia mimi nataka nianze, unaanza kuleta tamaa. Oya, uje mwanangu mimi simaindi hizo pigo zako unazozileta. Mimi tutakuja kuzingwana dakika 0 tu mwanangu, mimi chizi akili hizi, mimi nina akili mbili tu mwanangu. Wewe mwenyewe unanijua.
Sasa sikia. Kwa vipi tupandishe juu? Tutakaye kutana naye. Hawe bibi, hawe mtoto, hawe kuku. Sisi tunapiga. Huu pwilu ujue.
Baridi basi tujiachie.
Fresh.
Na unajua ni mwanamke mzuri sana, na kila nikikutazama wala sichoki kukuangalia. Unajua kwa nini? Haya yote ni kwa sababu ya mapenzi niliokuwa nayo kwako. Hakika ni mwanamke ambaye umebarikiwa, una kila sifa kuitwa mwanamke. Haya, niambie chimami wangu, maana umenipigia simu hai, yani hapo unavyoona huu ulikuwa ni muda wangu wa kuingia kazini, lakini nikaona nije nikusikilize.
Nimefurahi sana kuona. Asante sana. Lakini mpenzi wangu, mi kidogo nina matatizo nyumbani. Mamangu anaumwa na hakuna msaada wowote tofauti na mimi, na mimi sina pesa yoyote. Nimekuja kwako ili uweze kunisaidia pesa.
Basi usijali, mimi nipo kwa ajili yako. Sipendi kukuona ukiwa unahuzunika. Mama yako wewe, mimi pia ni mama yangu, si umeelewa? Kwa sababu ni mwanamke ambaye amenizalia chanda chema. Nitakusaidia hiyo pesa ambayo unahitaji, lakini sio kwa muda huo. Si unajua harakati zetu hizi, yani kama jana nimetumia pesa nyingi sana kwenye service ya pikipiki yangu. Kwa hapa nilipo sina hata shilingi 10 mbovu, lakini wewe nipe tu muda, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani ukiona tu simu yangu uje tayari chibaba kashatema.
Wow, ndio maana nakupenda mpenzi wangu, wewe ndio tumaini langu. Naomba usiniangushe kwa hilo.
Nakupenda pia. Vipi lakini tunaenda ghetto au? Maana yani hapa nilipo mwenzako mwili wangu hata siuelewi, na kila nikikuonaga lazima hisia zinipande. Wewe mwenyewe unaelewa show zetu tukikutanaga kwenye bed.
Lavan, kwa hilo utanisamehe. Si unajua mimi mpenzi wako sikatai kuniita, lakini kwa leo nimemwacha mgonjwa peke yake, kwa hiyo sitoweza kuja nyumbani kwako. Nakuomba tu nisamehe kwa hilo mpenzi, nitakuja siku nyingine.
Okay, poa, wala usijali kuhusu hilo. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea peke, nikizungumza na maumivu moyoni.
Nisamehe kakaangu, naomba usinifanyie kitu chochote kibaya. Hebu jaribu kuwa basi na moyo wa huruma. Mimi pia ni binadamu kama nyie. Kwa nini mnaniandama? Naomba unihurumie tafadhali kakaangu, nakuomba, naomba uniache niondoke.
Hem, tulia kwanza. Relax. Unapoonekana ni kweli una matatizo. Hebu niambie shida nini?
Kiukweli kakaangu, mimi nilikuwa naishi na dadangu, lakini kuna kosa nimemfanyia kidogo tu, ameamua kunipa adhabu ya kunifukuza nyumbani. Kwa nilivyokuwa naondoka, nilipofika hapo mtaa wa pili, kuna vijana wawili nilikutana nao. Wakanikamata, wakataka kumfanyia kitendo cha kikatili. Kwa hiyo nikahangaika, nikajinasua mikononi mwao, nikawa nakimbia.
Sawa. Hem, tulia kwanza, relax. Binadamu kweli ana roho mbaya. Hivi ni dada yako huyo huyo kuzaliwa tumbo moja ndo anayekufanyia kitendo cha kinyama kama hicho?
Huyo dada sio kwamba ni dada yangu tumbo moja, sijazaliwa naye, Ni mtu tu alikuwa ameamua kunisaidia, ndio hivyo amenifukuza.
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa hivi ulikuwa unaelekea wapi? Na je, huko unakokwenda kutakuwa na usalama zaidi?
Sina mahali pa kwenda wala pa kuishi. Najaribu tu kuangalia kama naweza kupata msaada wowote.
Basi sawa. Mimi nitakusaidia. Lakini naomba uniambie kila kitu. Usinifiche hata kitu kimoja. Kuwa muwazi. Sawa?
Hapana. Mimi sihitaji msaada. Sitaki tena kuwa kikwazo kwa watu wengine. Bora tu nikahangaike na dunia. Mungu ndo anayejua hatima yangu mimi ni nini.
Kwani mimi si ndo nimeamua kukusaidia? Basi relax. Naomba unisubiri dakika moja.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea pekee.
Wa mwanangu, nigee pesa yangu. Kama ni kazi tushamaliza. Sasa nakwaje tunazinguana? Nigee pesa yangu.
Oya. Niachie babu. Oya, wewe vipi babu? Unajua ile shati shilingi ngapi ile? Baba yako analo hili? Oya sikia, siku nyingine ukirudia tena kuligusa shati langu, nitakuonyesha show ambayo hujawahi kuiona katika maisha yako. Alafu wewe mwenyewe si umeona pale mchongo tumefanya hujaenda sawa. Sasa vipi unakuja hapo unachamba chamba umbea?
Sikia nikwambie mshamba. Kwanza mimi tujue kuelewana kabisa. Kwa sababu kila mipango ambayo tunaipanga inaenda tofauti. Oya, utakuja nikufanye kitu kibaya. Kwanza unanichukuliaje mwanangu? Unanichukuliaje? Ninachohitaji ni pesa yangu mwanangu. Nigee pesa mshamba.
Ah, unaambia matalabu kisa hela au sio? Baridi, wewe unataka hela?
Sasa mwanangu unanipaje 50?
Chukua, wewe unataka hela?
Unanichukuliaje? Afu sikia. Hapa mjini mimi ndo nimekuleta. Afu kila itikeli ambayo unaifanya hapa ni kwa sababu yangu mimi. Sasa usije ukanipindisha mwanangu, usije ukanipindisha, nitakufanya kitu kibaya. Oya. Hivi unajua kwa nini mimi naitwa Gegedu? Takugegedua mwanangu, hautakuja ukaamini. Takufanya kitu kibaya, takugeuza geuza. Afu kwanza mchumba tu. Hauwezi ukanipangilia kitu chochote kile. Mipango yangu naifanya mwenyewe. Oya. Kuwa makini.
Unanitisha? Mimi na kuna mshamba tu. Gegedu, Gegedu kitu gani? Mimi nakuona kama Fatuma Zuchu tu. Mwa. Alafu sikia, yaani kuanzia leo mimi naye ni maadui. Ukiniona kulia pita kushoto. Alafu yani ngoma haijaisha. Popote nitakapokutana na wewe, yani ngoma bado mbichi, tunalianzisha. Mshamba wewe, tambaa mbele.
Baridi kama noma na iwe noma tu. Kwani vipi? Mimi mwenyewe najiweza, najimudu. Afu kama wewe Ashura, mimi baba Ashura. Shamba nini wewe?
Vipi Roy? Dada yako maana nimemkuta? Maana mpigia simu zangu wala hashiki. Na sijui ana tatizo gani. Kwa hiyo nikaona nije mara moja kumuona kabla sijaingia kwenye harakati zangu.
Unamuulizia kwa kipi? Ungejua jinsi ninavyokuchukia wewe mkaka. Unavyokuwa mweusi kama kwapa. Yaani na hizo ndevu sasa kama kichaka, yani nakuchukia wewe. Na nikwambie tu, sipendi jinsi unavyomuuliza dada yangu. Kila siku dada yangu ni analia kwa sababu yako. Kwanza una kipi cha kumliza? Huna chochote cha kufanya dada yangu alie. Sikiliza nikwambie. Kaa mbali na dada yangu. Tena nakupa onyo, ukae naye mbali haswa. Sipendi jinsi unavyomlizaliza dada yangu. Dadangu hapati raha, hapati amani sababu yako. Habari ngota hela unazo mwaya, hela huna, ukuku kama kapuku, mwendesha boda boda. Mtoto mnyanyase nyanyasa unasikia raha. Hebu tu ngota na ile ukasema, basi napata mimi shemu mwaya mwenye hela, nitakatamba mtaani. Upo upo tu kama kibwengo, sio kibwengo, yani uko kama haupo, yani unankera mimi wewe ungejua. Sikupendi. Yesu dada yangu alikupata wapi mtu kama wewe una sura mbaya kama mguu wangu? Nakuchukia.
Roy, mbona maneno yako na umri wako havifanani? Na kwa nini unazungumza maneno makali kiasi hicho?
Alafu natakiwa utambue mimi ni shemeji yako. Kwa hiyo unapozungumza jaribu kuzungumza kistaarabu na kiheshima. Si umeelewa? Kama dada yako yupo, mwambie kwamba nimefika. Nina shida naye yeye, mazungumzo naye.
Kumuita simuiti na cha kunifanya huna. Alafu nani alikwambia wewe mimi kwamba na ushemegi na wewe? Alikwambia nani? Nani ana ushemegi kama wewe mwaya? Mtu kama mimi zangu kasema jamani anapita baba yule mkaa jamani shemegi yangu. Sintachekwa mimi jamani na marafiki jamani.
Kwa hiyo unataka kuniambia Maya ndo amekufundisha kuwa na tabia mbaya kiasi hicho? Mbona sasa hivi heshima yako imeshuka? Nisikilize. Sijapenda na nina uwezo pia kukuadhibu vile vile, kwa sababu nina mamlaka yoyote yale. Si umeelewa? Na kama siku nyingine utarudia tena kufunua mdomo wako kuzungumza maneno kama hayo, basi nitakuadhibu. Na kama unabisha, basi pia naweza kuadhibu hapa hapa. Na usipende ninapozungumza unitolee macho kiasi hicho kama unaniweza.
We! Fanya hicho unachotaka kukifanya hapa. Mimi nipo. Hivi Lavan, unanichukuliaje? Ha? Umesahau nini kutoka kwangu? Na nani alikwambia uje hapa? Naongea na wewe.
Naomba tusifikie huko. Tambua sisi ni watu wazima. Na kupigia simu zangu ushiki, ukanipa wasiwasi. Na ndio maana nimeamua kuja hapa nyumbani. Na kama nimekosea, basi naomba unisamehe. Tambua najali kuhusu wewe. Na hii yote nafanya kwa sababu ya upendo. Nakupenda Maya. Kama hutojali, naomba angalau dakika mbili tu kuzungumza na wewe.
Unajali? Kwa yale uliyoyafanya umesahau, si ndio? Kwa hiyo nadhani ule uchafu wako umenitoka mimi kichwani. Nisikilize Lavan. Sina akili ya panzi kusema nasahau vitu kirahisi. Sijui unanielewa? Kila kitu nakumbuka kukuhusu. Kwa hiyo sihitaji kupandisha majini yangu hapa. Sihitaji kukuona. Fanya uondoke. Sasa hivi.
Kwa hiyo umeamua kunifukuza nyumbani kwenu?
Ondoka!
Ilo, haupendwi.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea pekee, nikizungumza na maumivu moyoni.
Wewe vipi tena? Mbona umerudi? Si uliondoka hapa? Ah, kimekuleta kitu gani?
Kaka, nahitaji msaada wako. Naomba unisaidie. Nistiri hapa kwako japo siku mbili tu. Alafu mimi niliondoka nyumbani kwako kwa sababu mwanamke wako alikuja. Hivyo nilikuwa sina jinsi, ndio maana niliondoka. Nina matatizo, naomba unisaidie. Sina mahali pa kwenda, ndio maana nimerudi tena hapa.
Kwa hiyo sasa kama una shida zako, kwa nini uje kwangu? Kwa nini usingeenda kwenye ofisi za mtaa au ofisi za serikali mpaka uje hapa? Ungeelezea hata ndugu zako, mimi naamini wangeweza kukusaidia, kwa sababu mimi sina undugu na wewe wala urafiki na wewe hatuna. Sasa sijui kimekuwasha kitu gani mpaka umerudi hapa. Wewe sema kama na wewe mwili wako una joto fresh.
Kaka, naomba usinifanyie hivyo. Hata kule ninapokaa nimefukuzwa, na hiyo yote ni kwa sababu nilikuwa kwako. Alafu mimi sina ndugu hapa Dar. Naomba unisitiri.
Mimi sina msaada na wewe, kwa sababu hata wewe mwenyewe pia huna msaada na mimi. Sikiza nikwambie, hakuna kitu ambacho kinaniuma kama wewe kuondoka na hela yangu alafu sijafanikiwa kitu chochote kile. Hivi kama wewe ungekuwa na utu, basi ungenikubalia kile nilichokuomba. Kwa nini ulinikatalia?
Alafu sasa hivi unasema unarudi, unahitaji mimi msaada nikuweke hapa ndani upumzike. Sikiliza wewe. Siwezi kuishi na mwanamke kama naishi na dada yangu. Si umeelewa? Kwa kama unahitaji msaada kutoka kwangu, basi kubali kile ambacho mimi nakitaka. Hutaki, sepa.
Lakini kakaangu, hukuwa na moyo wa huruma basi. Hauwezi ukanisaidia kama mtu tu au ndugu yako. Lazima kwani tufanye mapenzi ndio uweze kunisaidia? Wewe ni mtu wa namna gani? Huwezi kuwa na utu?
Wewe, mimi sina muda kuimba ngonjera. Si umeelewa? Mambo ya mabishano mimi sinaga. Mimi ndo Mr. Lavan. Yaani weka niweke. Uwezi ondoka. Yaani sibembelezi kima wa aina yoyote ile. Kwa kama unataka choma ndani. Ukifika jiachie mama. Si umeelewa eh? Yaani kwanza ungenijua hapa nilipo, yaani mwili wangu saizi. Ehe. Kwa kama hutaki naomba tu uende.
Hapana kakaangu, usinifanyie hivyo. Mimi nimekubali, nitafanya kile unachotaka.
Mambo ndo hayo. Hicho ndio kitu ambacho ulikuwa umesahau. Hivyo basi, naamini leo nitaenda kujibwadubwadua. Leo naumwaga ukwiru wote.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako.
Vipi? Twenzetu basi. Unajua geto kule mimi nimeshaandaa mazingira kila kitu. Mazingira yote yako sawa. Na kuhusu swala la msosi nimeshakuandalia. Wewe unapendaga chips yai? Ya. Nimekuwekea kile unachokipenda. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sabai mpenzi wangu, kwa leo itakuwa ngumu, maana hata nyumbani sijaacha mazingira mazuri, hata dada mwenyewe sijamuaga. Hapa atakuwa ananitafuta sana. Kwa nakuomba tufanye kwa kesho, leo sitoweza.
Yaani mimi nawe tunakosana hapo tu. Yaani wewe kila siku unanipiga kalenda, unanipiga kalenda. Unanichukulia mimi ni mtoto mdogo, si ndio? Dada yako kitu gani? Yaani unashindwa kutenga muda kidogo tukaja geto. Au nipendi?
Hapana, sio kwamba labda nakuzingua, ila tatizo ni dada. Mimi niko chini ya uangalizi wa dada yangu, kwa bila dada pale kutoka ni ngumu. Hata hapa kuja yenyewe nimekuja tu kwa bahati mbaya. Kwa nakuomba nivumilie, kesho nakuahidi nitapambana, nitakuja kwa ajili yako.
Sasa nisikilize. Hicho ulichokifanya mimi sijapenda hata kidogo. Wewe mwenyewe unanijua mimi akili zangu mbili.
We mpuzi, unafanya nini hapa? Aha. Kwa hiyo ndo unajikuta konkodi wa kuharibu watoto zatu hapa mtaani, si ndio? Kwa katika kuzunguka kwako kote hujaona sehemu nyingine mpaka kwa mdogo wangu.
Wewe unamjua wewe? Alafu wewe mbona unakuja kuharibu starehe za watu? Wewe kama unaamua kupita njia, pita njiani, tambaa mbele, ukiona kausha. Alafu unajua mimi vizuri wewe? Oa, mwambie huyu. Mimi huwaga sipendagi masiara na watoto kabisa yani. Ukiingia katika anga zangu nitakuumiza. Sipendi masiara. Oya, tuondoke.
Sikiliza nikwambie. Huyu uliyesimama naye hapa ni mdogo wangu mimi. Umenielewa? Kwa hiyo umekaa hapa unamdanganya danganya tu mdogo wangu. Una kipi cha kumwambia? Au unamuongezea elimu gani hapa? Hujui kama mwanafunzi huyu? Unatambua natumia gharama kiasi gani kumsomesha huyu? Nakuuliza yeye, kwa nini unaniangalia tu? Kumbe unijui wewe.
Sema wewe tutasomana. Yaani hii haijaisha.
Unanitisha? Sepa. Kwa hiyo wewe uone dadako ninavyopambana, najitahidi kila siku ili wewe usome, unakuja kufanya upuzi hapa. Yale ninayoyapitia mimi kwa Lavan, uoni? Wewe si ndio ulikuwa anakuja nyumbani pale unamfukuza?
Kwa hiyo yote umesahau mdogo wangu. Kila siku mimi nilikuwa nalia kwa sababu ya mwanaume yule. Leo unakuja kufanya nini? Sasa kumbe unijui wewe. Nikakuoneshe nyumbani.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea.
Unajua ni mtamu sana. Unajua nimeenjoy sana siku ya leo. Yaani hapa nilipo mwili mwepesi kama karatasi. Yaani nashindwa hata kuzungumza niseme nini. Lakini acha nikupe sifa zako. Umeniweza.
Mimi pia nimefurahi sana Lavan. Yaani katika siku zote nilizokaa huko, leo ndo siku ambayo nina amani moyoni mwangu na nina furaha tele. Yaani nimeenjoy. Asante sana.
Yaani hata cha kuongea pia nakosa. Kwa jinsi gani ulivyoniweza. Hivi naomba nikuulize swali. Hivi ni wewe tu fundi au ni kabila lenu? Maana hakuna mwanamke hata mmoja ambaye alifanikisha kunipeleka mimi kileleni isipokuwa ni wewe. Yaani ingekuwa ni mwanamke fulani hivi nilipopoma, mimi ningeshalifukuza.
Ila wanaume bana. Haya yote unaongea kwa sababu ya shughuli tu ya hapa sasa hivi. Je, ingekuwa tumefanya siku 4 siku 5 huko. Wewe ungejimaliza na ubini wako ungetaja hapa. Hebu acha bana, mimi nawajua vizuri.
Basi sikiliza. Naomba nikachukue chakula alafu nikirudi show ziendelee. Yaani leo siku nzima tunajifungia humu ndani, ni burudani tu. Ni uno mama. Au unasemaje?
Mimi sitaki bana. Hii ya leo inatosha. Yaani na hizo heka heka zako. Siwezi kurudia tena, mimi nitakufa mwenzio. Kama chakula wenda ulete mimi nile, maana si njaa. Lakini kuhusu mambo mengine kesho tupumzike. Kwani chakula? Aku mimi sitaki.
Shemeji, nimefurahi kukutana na wewe leo hapa. Maana nilikuwa natamani sana siku kama ya leo itokee ili tuzungumze jambo la msingi. Unajua rafiki yako Lavan ananichanganya sana. Siku hizi simuelewi kabisa yani. Amekuwa mtu wa kunipiga matukio kila siku. Na isitoshe amekuwa malaya sana. Kila mwanamke anayempitia mbele yake amwachi. Yaani sijui ana shida gani.
Pole sana shemeji yangu. Na huyo ndo Lavan ninayemjua mimi. Lakini unajua shemeji wewe ni mrembo sana. Yaani mwanamke mzuri. Kwani uteseke na mapenzi? Achana na Lavan. Na hiyo nafasi ndo nilikuwa nahitaji mimi muda mrefu sana. Kwa kuwa alinizidi ujanja ndio maana akakuwahi yeye. Lakini hiyo fursa nikihitaji mimi muda mrefu sana. Nadhani sasa ndo nimeipata.
Hivyo unajitambua kweli? Yaani nilikuamini, nikajua ni mtu wa maana. Tunakuja hapa tunazungumza mambo ya msingi, utanipa ushauri. Kumbe unaongea upuuzi tu. Sikutegemea. Yaani wakufikia hatua ya kunitongoza mimi. Unajielewa? Kweli wanaume sijui mpoje. Sasa wewe na Lavan mmetofautiana nini? Nyie wote ni wamoja. Kama yule ni mbwa na wewe ni mbwa vile vile.
Sasa kama mimi na yeye ni wale wale, basi malizana naye mwenyewe. Mimi inanihusu nini? Mlipokutana ilikuwepo. Mpaka mnasumbuana huko mimi najua. Wewe vipi wewe? Kwa mimi kukueleza hisia zangu zimekuwa shida. Wanaume mind kama sisi tupo. Unahangaika na Lavan. Na usichokijua, kesi kama za kwako nimepokea za wanawake kibao sana. Hivyo basi na wewe uko hatarini.
Sasa nisikilize. Huo upumbavu wako sihitaji kusikia tena kutoka kwako. Na usije ukasubutu. Unanielewa? Kama tumeshindwa kuheshimiana, basi fanya kama hatujuani. Pita hivi na mimi nipite hivi. Umenielewa? Na tena kamwambia huyo mpumbavu mwenzio, huo ujinga mnaoufanya una mwisho. Hiyo tabia yenu ya kupalamia wanawake itawalamba.
Vipi Raya?
Mbona upo kimya sana? Hata nyumbani pia hauji. Au labda nimekukosea? Mimi ni binadamu, nakosea. Bora tu niambie. Mimi sipendi uwe hivyo, unaniumiza mwenzako.
Hapana shoga yangu. Unajua hapo mwanzo dada alikuwepo hana kazi. Lakini kwa sasa dada amepata kazi. Na inakuwa changamoto sana kwangu kutoka hapa nyumbani kwa sababu nalinda usalama wa hii nyumba. Si unajua shoga yangu huku mtaani kwetu kwa vibaka sio poa.
Sawa, ni vizuri pia dada kama amepata kazi. Ila mbona kunitaarifu kama dada amepata kazi? Mimi nisinge kulaumu sababu mimi na wewe ni familia. Ehe, tuachane na hayo. Niambie kwanza kuna jipya gani?
Jipya lipo shoga yangu. Juzi wakati natoka kazini kwa dada, si nikakutana na mkaka mwendesha boda boda udugu wangu. Nakwambia kanizimikia. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, penzi shata shata, yaani uzani karanga na ukwaju. Hapa ninavyokuambia, alinitumia message sikujibu. Shoga, mpaka kula nimeshindwa. Kanikasirikia. Udugu wangu roho inaniuma. Hivyo ninavyokuambia, huyo kaka kanzimikia hatari. Na kama unavyojua mi shoga yako, kijana yote akijiingiza kwenye njia zangu hachomoi, yani namweka hapa. Kwa hiyo hivyo, hem niambie na wewe, maana tetesi zako nimezisikia. Alafu umenikalia kimya. Shoga yangu, tunatupana siku hizi.
Na umezidi kuwa moto sasa. Mpaka boda boda. Jamani. Ila tuachane na hayo. Mimi yupo. Nimempata juzi juzi hapa. Mka fulani hivi, si mrefu sana, si mfupi sana. Si mweupe si kivile wala si mweupe kivile, kwa saizi ya kati. Mka fulani hivi anapigwa za kihuni, akikuongelea mwenyewe, unatamani upagawe, unatamani asimalize kuongea. Ana mistari huyo, asikwambie mtu. Ila sikuonyeshi.
Ii, Roy. Yaani shoga yangu siku hizi uniamini. Ni mambo mangapi tunashirikiana? Hacha hizo shoga yangu. Hatuko hivyo. Niambie. Hata sina hivyo kijinga. Kwanza wewe wa kwangu hafiki hata level za mpenzi wako. Kwa hiyo wewe niambie, mambo kujulishana.
Sawa? Mimi wangu nitakuonyesha. Uone sasa. Kati ya mrefu wa benki na mfupi saizi ya kati, nani handsome?
Mambo ndo hayo udugu wangu. Sasa mimi leo nina safari ya mimi na huyo bwana wangu. Sasa nitamwambia tuko wawili, maana napenda sana marafiki zangu. Kwa hiyo hapa ninavyokueleza, mimi najiandaa na wewe uende ujiandae. Sasa wewe kachelewe, utakuja kukosa bahati ya kumuona bwana wa Raya. Sijui unanielewa?
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea.
Maya, nafahamu kwamba nimekuumiza sana na unapitia kipindi kigumu sana kwa sababu yangu. Sitamani kuona kila siku unalia kwa ajili yangu. Mimi ni mwanadamu ambaye sijakamilika, na siku zote wanasema kosa si kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Naamini nimefanya kitu ambacho hakijakupendeza, ila nakuapia siwezi kukuumiza tena kama utanipa chansi ya mwisho. Niko hapa kutubu madhambi yangu niliyofanya. Ni kweli nimekukosea na ilikuwa ni tamaa, ni shetani tu alinipitia. Please, naomba unisamehe.
Makosa yenu nyinyi mnapenda kumweka shetani mbele. Hivi unaona mimi sina akili? Kwa hiyo yale yote uliyofanya unataka mimi nisahau. Sasa nisikilize. Mimi na wewe tumeshamalizana. Unidai sikudai, hatudaiani. Sihitaji uendelee kunifuatilia. Hata hivyo nimeshakusahau. Akilini mwangu haupo tena. Yaani kuhusu mapenzi siwazi, acha nifanye maisha yangu kuanzia sasa. Najitahidi kujiweka mbali na wewe ili tusiendelee tena. Alafu kingine, popote tutakapokutana, nikipita kulia pita kushoto, Na nikipita kushoto, pita kulia. Sihitaji uendelee kunifuatilia. Naomba utambue hilo.
Hapana. Tambua siwezi kuishi bila wewe. Mafanikio yangu yamechangiwa na uwepo wako. Leo hii ukiniacha, huoni kwamba unaniacha katika njia ambayo sio sahihi? Ni ngumu sana mwanaume kuomba msamaha mbele ya mwanamke, lakini mimi imekuwa rahisi kwa sababu nakupenda na nakiri sitaweza kurudia tena. Please, naomba unielewe. Nakupenda Maya, wewe ndio mwanamke wa ndoto yangu. Tambua tumepanga vingi mimi na wewe, na tumeshafanya pia vingi. Leo unaniacha katika hali gani? Kwa kufanya kosa moja? Ni mangapi wewe umenikosea mimi nimekusamehe? Naomba unisamehe.
Lavan, tuliyoyafanya yote mimi nimeshasahau. Na kama kusamehe nimeshayasamehe. Kwangu mimi nakuona kama takataka tu. Una thamani yoyote kwangu. Na una chochote unachoweza kuniambia nikakuelewa kwa sasa. Hivyo kaa mbali. Alafu wewe uliona mimi sina thamani? Uliniona cha nini? Wenzio wanasubiri watanipata lini. Sasa wewe nenda kaendelee na hao maskini wenzio. Acha nifanye maisha yangu.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itaniche.
Samahani kakaangu. Najua unifahamu, ila mimi nakufahamu vizuri. Kuna siku tulikutana pale kijiweni, kama unakumbuka. Ulikuwa na rafiki yako.
Rafiki yangu? Unamzungumzia rafiki yangu gani? Maana pale kijiweni na marafiki wengi sana. Unamaanisha ni nani?
Namzungumzia Lavan.
Lavan? Haya, sema nakusikiliza.
Yaani simu zake simpati, nimeenda kumtafuta kwake simpati. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi kabisa naenda wapi. Na isitoshe nina mimba yake. Yaani kwa hatua nililofikia kakaangu, wazazi wangu wamenifukuza nyumbani. Hapa nilipo sielewi kabisa naenda wapi. Ombi langu kwako na kuomba nikutanishe na Lavan.
Hivi nywa dada, wewe mnadanganyika nini na Lavan? Anawapeni nini hasa ni? Hana kipi au ana kizizi yule? Maana nisikufiche tu dada yangu, hii taarifa unaonipa wewe ni mwanamke wa nne. Na wote ni kazi yake ni hivi hivi. Anadanganya vitoto vya watu huko, anavitia mimba afu anavikimbia. Sasa basi, Lavan rafiki yangu mimi. La kwake la kwangu, la kwangu la kwake. Sawa? Kwa hiyo mimi nitakusaidia, lakini kwa sharti moja tu. Hiyo mimba mimi utanikabidhi, nitailea. Na mpaka pale utapojifungua huyo mtoto, naomba usahau kila kitu kuhusu Lavan. Maana yake namaanisha hiyo mimba baba yake nitakuwa mimi na huyo mtoto. Kama uko tayari, tuondoke nyumbani.
Kwa hiyo kumbe mimi ni mwanamke wa nne. Sio alikuwa ananichezea. Kweli mabodaboda nyewe ni watu wa ajabu sana. Alafu unakaa hapa kunionyesha upumbavu wako. Hivyo nafikiri naweza nikakuelewa? Sasa sikia nikwambie. Yaani fuata mambo yako. Hapa nimekuja kukuomba unisaidie nikutane na Lavan, alafu unaniletea mimi ushamba ushamba wako. Unasikia? Yaani sura ukutane na mimi nione kama kituo cha polisi. Sitaki mazoea na wewe. Na kama nimekosea kukuomba msaada, naomba unisamehe sana kakaangu. Lakini nikikutana na Lavan nitamwambia upuuzi wako unaniambia hapa. Ajue kabisa wewe sio rafiki sahihi kwake.
Sasa wewe umekuja nikusaidie au umekuja kunichamba? Kwa hilo mimi sina la kukusaidia. Mtafute mwenyewe Lavan.
Nisikize nikwambie, siwezi kukubaliana na hilo. Si unanielewa? Usinifanye mimi kama mtoto mdogo au sina akili. Hapa ndani kila mwanamke anayeingia hapa ni yule mwanamke anayejitambua na kujielewa.
Si unanielewa? Kwa naomba uondoke kabla sijakufanya kitu kibaya. Wewe unanionaje wewe? Wewe maandazi nini wewe? Wewe unajua unaweza kubeba matakataka yako ukaleta humu ndani? Simple tu ngakupokea au ngakuchukua. Oa tembea.
Lavan, kwa hiyo kumbe wewe unachukua shida zangu, matatizo yangu kama fimbo ya kunichapia. Umeshindwa kuhifadhi roho yako mbaya, ukayastiri hayo madhaifu yako ili ukanistiri mimi. Unanifukuza. Sasa sikiliza nikwambie, mimi humu ndani siondoki, yaani ndo nimeshafika. Kaa ukijua hilo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba msaada ulioomba kwangu ni kuniletea hicho kiumbe ambacho sio cha kwangu? Sikiza boya, mama yangu mwenyewe alishai kunidondoshea kitovu. Si umeelewa? Yaani hapa uwezo wa kuzaa mimi sina. Kwa hiyo kama kuna mtu amekupa mzigo tu uniletee mimi, basi nimefeli. Mimi nataka utamu tu. Kwa naomba uondoke. Nikichafukwa, huu mtaa mzima wananijua mimi nani.
Aha, nimekuelewa. Kwa hiyo wewe ulikuwa na mimi, umalize shida zako. Hongera, maisha umeyamaliza. Lakini kaa ukijua dunia ni duara, utazunguka, utajikuta uko pale pale.
Oa. Tembea mwanangu. Sitaki kusema ngojera zako za kishamba shamba hizo. Wapelekee shamba wenzako mzigo bana. Toka ba huu. Wanawake vipi hawa? Wanatoka bushi huko wanakuja mjini kwa makontawa, wanasaidia watoto ya mizigo. Leo tuolewa watoto afu mwisho siku hamna chochote faida ambayo tunapata. Vipi? Acha sisi tuanze kula raha tu.
Na rafiki yangu, unajua nimeamini ule msemo unaosema kisichoriziki hakiliki na kikulacho kinguoni mwako. Sisi binadamu tuna mioyo tofauti, tunatofautiana pakubwa sana. Unaweza kumfanyia mtu jambo kwako kaliona ni dogo sana, lakini kwa upande wake akalichukulia ni kubwa zaidi.
Una maana gani kuniambia hivi?
Unajua kuna rafiki yangu ana rafiki yake, lakini huyo rafiki yangu ana mahusiano yake. Huyo rafiki yake alitembea na mwanaume wake. Cha ajabu zaidi ni marafiki wa kushibana, kila kitu walikuwa wanaambiana, lakini ikafikia hatua mpaka anachukuliwa na wanaume. Unajua hiyo situation imeniumiza eh? Hebu naomba nikuulize swali. Kwa mfano ni wewe, utalichukuliaje hilo jambo?
Sijui hata nitawafanya nini. Kwanza mwanamke urafiki unakufa. Cha pili mwanaume naachana naye.
Nisiende mbali sana. Najua unamfahamu vizuri Lavan. Lavan mimi ni mwanaume wangu na nilikuwa nampenda sana, na isitoshe tumefanya vingi, tulishibana, cha kwake changu, changu cha kwake, lakini alikuwa na mambo mengi, hivyo nikaamua kuachana naye. Kuna kitu nimekiona leo, unaweza kuniambia ukaribu wako na Lavan upoje?
Unamaanisha Lavan yule boda boda?
Ndio huyo huyo. Ushauri wangu kwako, naomba uwe makini, kwa sababu namjua hajatulia, na si wewe tu, wapo wengi ambao anawashawishi na anapita nao. Usije ukabeba magonjwa rafiki yangu. Nakupenda, bado una umri mdogo sana.
Sawa, nimekuelewa.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea.
Wewe tena.
Hivyo si nilikufukuza wewe? Kwa nini unahitaji nini kutoka kwenye maisha yangu? Nisikize nikwambie. Ninapozungumza naomba nieleweke. Wewe dada, mbona king'ang'anizi wewe? Kama utamu nishapata. Ondoka. Unang'ang'ania nini sasa? Au kuna kitu gani ambacho tunakihitaji kwangu?
Hapana Lavan, naomba usinifanyie hivyo. Maisha yangu yenyewe ni mzigo kwangu, alafu bado tena umenipa mzigo mwingine. Unahisi mimi nitafanyaje? Nitaenda wapi? Nani atakayenipokea na hii mimba? Hata nyumbani kwetu pia nikienda siwezi kupokelewa. Hata kazi yenyewe nikiomba siwezi kupewa na hii hali. Nina mimba, nina mimba yako Lavan, usinifanyie hivyo.
Wewe mshamba, naomba unielewe. Afu unachozungumza na maanisha. Usije ukafanya kashindwa kuingiza mademu wengine humu ndani kwa sababu wewe tu mshamba mmoja. Alafu yaani unajua kuna muda najiuliza, sio nilipagana na kitu gani? Ndio hivyo tu, kwa sababu mimi ni Mr. Sipendi kuacha. Chochote ninachokutana nacho mimi nitakataka ni zuri nini mimi nakula. Si umeelewa? Kwa tayari nishafanya ninachokitaka, pita hivi. Ulihitaji msaada, nimekusaidia. Na wewe nashukuru umeshanisaidia. Kwa kuhusu sijui una mimba sijui una nini, mimi bado kijana mzee. Sihitaji kulea. Acha kwanza nile kwanza ujana wangu, nifurahi ni enjoy. Kama kuzaa nitazaa uzeeni. Niachie ushamba bwana. Toka wewe mtu gani king'ang'anizi?
Hapana, siwezi kuondoka, nitaenda wapi? Lavan, ni mwanaume gani wewe usiyekuwa hata na huruma? Hiki kiumbe ulichokiweka tumboni mwangu, nani atakayekilea? Sasa sikia nikwambie, hii damu utajuta kuipoteza na utalaniwa.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Kwani wewe Mungu mpaka unaniambia hivyo? Wamelaniwa wangapi yani mpaka iwe mimi? Wewe vipi? Wewe nenda kapeleke hilo mimba yako huko ulipolipata. Mimi sitaki, yani sihitaji, yani kiufupi. Oya, tembea. Maana vinginevyo nitakufanya kitu kibaya. Oya, tembea. Nitakufanya kitu kibaya. Toka bwana.
Lavan, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Unajua ni ndugu yangu na tumeishi kwa muda mrefu sana, na sijakuchukulia kama rafiki, lakini kwa hatua hii ambayo uliofikia nimeshindwa. Nachokihitaji mimi, unipatie funguo ya pikipiki na unipatie funguo ya nyumba.
Blaza, kwani mimi nimefanya nini? Hakuna sehemu yoyote ambayo nimekuvunjia heshima? Hapana bwana, naomba usinifanyie hivyo. Tambua mimi ni ndugu yako na uliamua kunisaidia kwa moyo mmoja, na kama utafanya maamuzi hayo, una mimi nitaenda wapi? Nakuomba bro.
Sawa. Pikipiki iko wapi?
Unajua leo nilikuwa nimechoka sana bro. Kwa hiyo nilimpa Jamali. Yaani hapa ndo nilikuwa natoka, nilikuwa najaribu kwenda maskani.
Nisikilize. Kila kitu mimi nafahamu. Na hadi pikipiki nafahamu ilipo ni wapi. Nachokihitaji mimi, unipatie funguo ya pikipiki na uingie ndani unipatie funguo ya nyumba. Nenda.
Nilijenga ndoto juu ya jina lako, nikadhani kesho itanichekea, lakini leo ninatembea pekee, nikizungumza na maumivu moyoni.
Kuona kama pumzi ya mwisho, kama tumaini la kuishi tena. Sikujua mapenzi ni kiza kizito yanayofunika macho taratibu. Nilipenda kwa dhati bila mipaka, nikajisahau nikikukumbatia. Uliniacha bila maelezo, moyo ukabaki kuuliza kwa nini.